Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Tayari.
Iko inakuja. Mtandao bado hapa Bwezi inasumbua kwa upande wa. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika barabara 11 namba 50 0 ya 50, ambapo tunatafuta mshindi mkubwa wa channel ya Rais TV. Ni nani atakuwa mshindi wa bahasha yetu ya 50,000 kwa dakika 5 tu? Maswali matano ndani ya dakika 5, swali moja dakika moja. Maswali matano yaki-expire na dakika 5 zako zime expire. Na maswali matano yakishinda kujibiwa ndani ya dakika 5 bado haijafika mwisho, na hapo dakika 5 zote tena zimefika zime expire. Ni nani atakuwa mshindi? Maswali matatu zawadi yako ya 10,000, maswali matano zawadi yako ya 50,000. Nani atakuwa mshindi? Tunatafuta Waislamu katika mta na hii sehemu. Njoo, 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 njoo. Kuna huyu dada huyu hapa. Leo wanawake ndio wanaweza kuwa washindi. Naam. Acha nimkaribishe kabisa. Mbona unakuja tayari kuna unanicheka? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Tazama kwenye kamera kule. Kwa majina unaitwa nani?
Salma Ramadhan.
Salima Mwanafunzi wa Sheikh Hamisi.
Ramadhan.
Aha, mashallah. Na sasa nami ni mwanafunzi mwenzako. Ewa usiniangushe kabisa maana sisi sote ni wanafunzi. Haya. Nina maswali matatu zawadi ya 10,000, maswali matano zawadi ya 50,000. Sijui unachagua daraja gani?
Maswali matano.
Maswali matano. Kweli maswali matano?
Matano.
Kadhi mkubwa unayasikia haya ama unayashuhudia? Unataka uyashuhudia ama unataka uyasikia? Anasema anataka maswali matano zawadi ya 50,000. Hataki maswali matatu. Swali la kwanza. Mwezi wa Ramadhani una siku 30, inagawanyika katika 10. Sawa, katika 10 10. Ziko 10 ngapi?
13.
10 ya kwanza.
10 ya kwanza.
10 ya kwanza, katika 10 ya kwanza inaitwa 10 ya nini?
Ya Allah. Hilo hapana.
Au ujue. Haya. 10 ya kwanza inaitwa, swali la kwanza umeanguka. Mimi nikikupiga swali ukilikosa nakupa jibu hapa hapo kwenye mtandao watu wakuone wakushuhudie.
Nipe sasa nijue.
Haya. 10 ya kwanza ni 10 ya rehma. 10 ya pili 10 ya maghfira, 10 ya tatu ni 10 ya kutoa majina kwenye, yani 10 ya kutafuta Lailatul Qadr, kutoa majina kwenye moto na kuileta kwenye pepo.
Ya Lailatul Qadr. Qadr. Kuingia kwenye pepo.
Sawa? Swali la kwanza umeanguka. Kuna baki maswali matatu. Sawa? Swali la pili, nipe jina ya sura ambayo inaanza na jina sifa ya Allah.
Ar-Rahman.
Kweli? Kweli? Una uhakika? Sawa. Tunaingia katika 10 la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatafuta nini katika hizo 10 za mwisho? Kama hivi leo usiku tunaanza kutafuta nini?
Usiku wa Lailatul Qadr.
Lailatul Qadri ambazo zinapatikana katika masiku. Unaweza kuzitaja zile masiku kama jinsi Mtume alivyoongea, tuzitafute katika siku gani?
21, 23, 25, 27
27. Na ingine.
na 29.
Barakallahu fik, jazakillahu khaira. Lailatul Qadri, lile neno Lailatul Qadri ama jina Lailatul Qadri limetajwa mara ngapi katika Qur'ani?
Mara mbili.
Mara mbili. Tupe ushahidi wa aya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Hiyo mara tatu.
Aha.
Lailatul qadr khairun min alfi shahr.
Hasbuk, hasbuk. Hapo hapo ndio mimi nimekukamatia. Swali la pili ambalo limekuvunja nguzo. Yaani limekuangusha kabisa.
Oh.
Hiyo inaitwa sura gani hiyo?
Suratul Qadr.
Swali la ngapi ile nimekuuliza?
La tatu hilo.
La, usinirudishie nyuma.
La tatu hilo.
Usinirudishie nyuma, nishakuuliza maswali haya.
Mai mata
Ndani ya dakika 5 nilikwambia maswali yatakuwa matano. Kama usipojigundua vizuri mimi nitakuja nimekuangusha. Tizama vizuri kwenye kamera, hapana kunitizama mimi, maana mimi nishakuona tayari, mimi nakuzoea kila siku.
hivi mama.
Unasikia? Sasa ndani ya maswali matano amekosa maswali matatu. Kadhi mkubwa alikuwa anatarajia apate 50,000 kwa maswali matano, lakini anapewa zawadi ya chini ya hiyo. Kadhi nasemaje? Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naomba nisukumie na ule ujumbe, hii ni ya kwangu tu. Kuna ujumbe mkali ambao nataka utoke kwa kukupongeza kwa jinsi umejitahidi kufika kwenye kamera ya Rais TV Nurul Islam. Lakini usikate tamaa, hujui ni ngapi. Afu kama ni zaidi ya hizo utasikiaje?
Vizuri tu, alhamdulillah.
Lakini leo ni mara yako ya kwanza kupita kwenye kamera ya Rais TV Nurul Islam, na ni channel kubwa katika mtaa wa Buyenzi ambayo mtu akipita huku yani lazima atatabasamu. Shika zawadi yako hii. Barakallahu fik. Mbona unanishika mkono alafu unatabasamu?
Allah.
Mkono wangu unatekenya.
Hamna, ni furaha tu kwa sababu nimefika tu mbele.
Umefika? Tizama huko, tizama huko wakuone kule wafadhili wakubwa ambao walijitolea katika siku ya leo. Kuna wafadhili ambao walijitolea ili mradi tufike nafasi ya kukufahamu wewe dada wetu, na ujitoe muhanga kwa hii ambayo umeyafanya leo. Unawaambiaje ujumbe wao kidogo?
Jimbo kidogo, alhamdulillah kwa kufika hapa, walipofika hapa, na Mwenyezi Mungu tu ajalie kuendelea hivyo, Waislamu wengine wajue maswali na kujibu.
Ehe. Dua kwa wale ambao walijitolea kutoa zawadi hii mpaka ifikie mkononi mwako leo.
Mwenyezi Mungu ajalie mwisho mwema,
Amina.
awaendelezee kipaji chao chenye waliko wako na kiendeleza.
Amina. Kamera ya Rais TV Nurul Islam na kuoji katika mtaa wa Buyenzi, barabara ya 11 namba 50. Unasemaje?
Mbona mimi wakudisi? Mimi wakudisi.
Wewe ni wakudisi. Hata sisi hatuulize fasi yako, sisi tunakwambia leo imekuoji hapa katika huyu mtaa. Unajisikiaje na unashauri watu waje?
Ajisikia vizuri na wengine wasiogopi waje wajibu.
Waje wajibu kabisa. Wasikie kama jinsi unajisikia. Umesikia mantara kanyunyunyu yani.
Vizuri.
Wamekutekenya kwa maini yani.
Hapana, vizuri, alhamdulillah.
Barakallahu fik. Allah akulipe kheri kabisa.
Amin.
Saumu njema kabisa. Na usisahau pia kusimama.
Na
Naam, ingia katika mtandao wa YouTube, Facebook, Instagram, andika Rais TV Nurul Islam utatupata leo saa 1 na dakika kama ngapi inshallah kwa uwezo wa Allah. Kama mtandao usiposumbua utajiona gisi unajibia maswali yako na gisi ulivyokuwa mshindi. Sawa. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Huyu ni mshindi wetu wa pili. Leo ni siku ya mabinti, mwezi wa mabinti kama Afrika tunavyosema Journée de la Femme au le mois de la femme. Wanapiga maswali, kila ukiuliza unapigwa, kila ukiuliza unapigwa. Dua ya dada wetu Amina imekubaliwa. Alituambia hivi, kama mnanishindisha mimi, lakini naomba wengine wapate nafasi ya kubaki na bahasha zenu. Ni nani atakayekuwa mshindi wa bahasha ya 50,000 ambayo tumetia leo? Tulitia kilo 100 ya marage, watu waliikosa, na bahasha ya 50,000. Ni nani atakayekuwa mshindi? Challenge ya barabara ndani ya dakika 5, maswali matatu unapata zaidi ya 10,000. Na challenge ya barabara kwa barabara, barabara tatu kusiku. Ndani ya dakika 5 maswali matano unapata zawadi yako 50,000. Ni nani ambaye atakayekuwa mshindi? Tunaomba tupeleke katika barabara ya 12 namba 50, tuwatafute washujaa, watu ambao wanajiamini kwa kujibia maswali katika kipindi hichi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.